Tukikaa sisi kwa mfano sisi ambao tunaishi Dar es Salaam, niliwahi kumwambia Oscar siku moja, akawa anasema kama vile matatizo mengi yamemalizika. Kuna kitu fulani tulikuwa tunaongea, tukawa tunatofautiana katika hapo.
Mm.
Mijini tunazania mjini ni Mbezi, Kinondoni, kwa sisi watu wa Dar es Salaam wapi wapi.
Mm, mm.
Kijijini kuna matukio ya mtu mmoja mmoja ya ajabu sana. Na katika matukio ya watoto, watoto wengi wanashindwa kwenda kusoma shule maeneo ya vijijini, mawilayani, huwa tunafikiria kuhusu mimba.
Mm. Mm.
Na hata suala la uchapaji wa watoto kwa walimu huwa tunafikiria kuhusu uvivu, utoro au nini, lakini mtoto wa kijijini wa Tanzania bado hajakombolewa.
Mm, mm.
Tutajisifu, tutapiga kelele, tutafanya kila tunachoweza kisiasa, ila mtoto wa Kitanzania anaishi kwenye mazingira ya huko bado hajakombolewa.
Mm.
Huyo ni mfano wa watoto wengi wa wilaya nyingi na vijiji vingi ambao anabeba majukumu ya wazazi.
Mm.
Yuko very innocent na ana moyo, ana damu. Wale ni watoto wake.
Kabisa. Mm.
Yeye mwenyewe angeweza kutoroka, na kama ni wa kike angeenda kufanya umalaya, angetoroka, angeenda mjini.
Mm.
Kwa hiyo hatujamkomboa bado mtoto wa Kitanzania kama tunavyojisifu na kuongea.
Mm.
Tuna maeneo tunaolea watoto wetu si vizuri, wana iPad, wengine tunanunulia hadi iPhone, alafu tunafanya ile kama ni mfano wa jamii yetu ilivyo.
Mm. Ambao sio
Sio sawa. Kuna watoto wengi wa Kitanzania wanateseka kuliko ambao wanaishi maisha ya kawaida au maisha ya raha.
au ni wachache. Mm. Mm. Mm.